Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Sema Bwana Mungu wangu. Sema kwa sauti, Bwana Mungu wangu ndiye atakayevuka mbele yangu, atawaangamiza watesi wangu, atawaangamiza maadui zangu, atawaangamiza wabaya wangu waliosimama mbele yangu ili kunizuia nisiweze kuingia mwaka wa 2025. Usiku wa leo watateketea.
Watateketea.
Sema usiku wa leo watateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo watateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yes. Amen. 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 Amen.
Umwambie jirani yako vuka na Bwana.
Vuka na Bwana.
Alafu mwambie tunavuka na Bwana.
Tunavuka na Bwana.
Naomba ukae sasa. Tulisema mkesha wetu ni mkesha wa vuka na Bwana. Vuka na Bwana. Amen. Ukivuka na Bwana utakuwa salama. Ukivuka peke yako inakuwa ni hatari. Kwa sababu tunapovuka na Bwana, yeye anajua yaliyo mbele yetu kabla tujayafikia. Tunaposema vuka na Bwana, kwa sababu kila kitu ni cha Bwana. Dunia ni ya Bwana, miaka ni ya Bwana, miezi ni ya Bwana, wiki ni za Bwana, siku ni za Bwana, dakika ni za Bwana. Na ndio maana kwenye Danieli anasema yeye ni Bwana wa nyakati na majira. Maana yake vyote ni vyake yeye. Sasa tunaposema vuka na Bwana, ni ili tuwe na uhakika wa safari yetu ya mwaka 2025 ambayo tunaenda kuianza kwa dakika chache zilizosalia. Nataka nikwambie ziko faida nyingi sana za kuvuka na Bwana. Tunaposema kuvuka na Bwana, tunakuwa na ujasiri, tunakuwa na uhakika wa safari yetu. Nataka nikwambie, ukivuka na Bwana na unapoenda kuvuka naye mwaka huu, mwaka ujao, hata kama maadui zako walikuandalia mambo mabaya, hata kama watesi wako waliweka vikwazo mbele yako, hata kama wachawi wa ukoo wako walikutegea mitego, tunapovuka na Bwana, yeye anakuwa mbele yetu. Kwenye ile 9 ya Kumbukumbu la Torati 3 anasema nitavuka mbele yako kama moto ulao. Hata kama kuna mitego, yeye ni moto ulao, ataiteketeza mitego iliyoandaliwa na adui.
Yes.
Ninakutangazia usiku wa leo, tunapoenda kuvuka na Bwana, hata kama kuna mitego walikutegea, utavuka salama.
No. Yeah. Come on. Amen.
Hata kama kuna mashimo walikuchimbia, utavuka salama.
Amen.
Hautatumbukia hata kwenye mashimo yao. Sema amina. Tuna uhakika tunapovuka na Bwana. Nataka nikwambie, hata wazazi wako waliokuzaa hawajui nini kitatokea mwaka ujao. Hata ndugu zako hawajui nini kitatokea mwaka ujao. Na ndio maana mambo mengine Mungu, kwa sababu oh my God, Biblia inasema yaliyo sirini ni ya Bwana na yaliyofunuliwa ni ya wanadamu. Nataka nikwambie mwaka 2025 bado ni siri. Anayejua ni Bwana Mungu wa majeshi. Nasema mwaka 2025 bado ni fumbo. Anayejua ili fumbo ni Bwana wa majeshi. Na ndio maana BBHC tuna uhakika tunaposema tutavuka na Bwana, yeye atakuwa mbele yetu. Akiwa mbele yetu, hata kama waganga walifanya vitu vyao, Bwana ataviteketeza. Hata kama wachawi walifanya vitu vyao, Bwana ataviteketeza. Nataka nikwambie, ukienda na Bwana uko salama. Sema nitavuka salama.
Nitavuka salama.
Sema nitavuka salama pamoja na Bwana.
Nitavuka salama pamoja na Bwana.
Na ndio maana Daudi anasema kwenye ile Zaburi kwamba pamoja na Bwana tutatenda makuu, naye atawakanyaga watesi wetu. Oh my God, hata kama watesi walikaa vikao, Bwana atawateketeza, Bwana atawakanyaga.
Amen.
Ninakutangazia kama nabii wa Bwana, watesi waliosimama mwaka 2025 wanakusubiri ili wakutese, watateketea usiku wa leo.
Ndio. Come on. Amen.
Nasema watateketea usiku wa leo, maana yuko Bwana wa majeshi anayevuka nasi.
Yes. Amen. Amen.
Sema safari yangu, sema kwa sauti, safari yangu iko salama, maana navuka na Bwana.
Safari yangu iko salama, maana navuka na Bwana.
Sema safari yangu iko salama, maana navuka na Bwana.
Safari yangu iko salama, maana navuka na Bwana.
Kuna faida za kuvuka na Bwana. Usitegemee hata rafiki uliye naye, usitegemee hata mpendwa, hata ndugu uliye naye, tegemee Bwana. Unajua Mungu alipokuwa ananipa unabii wa mwaka 2025 niliogopa, lakini nilipopata ujumbe huu wa kuvuka mwaka na Bwana nikasikia nguvu ikanijia tena. Hata kama yatakuwepo mambo ya kutisha, hata kama litatokea janga kama corona, corona ilivyokuja ikapita, majanga yao yatakuja na yatapita. Nasema kama corona ilivyopita, majanga yao yatakuja na yatapita, maana tunaye Bwana anaye control ulimwengu.
Yes.
Tunaye Bwana aliyeshikilia nguzo ya dunia.
Ndio.
Hakuna kitakachotushisha.
Amen.
Bwana akitangulia mbele yako atakufungulia malango yaliyobeba fursa zako, yaliyobeba fursa za hatima yako, maana yeye ndiye mlango mkubwa wa baraka zako, na tena atakuonyesha njia utakayoiendea ili uweze kufikia malango yaliyobeba fursa zako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima. Kuna mtu ananielewa? Bwana ni mlango. Na mwaka 2025 yako malango ya baraka. Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Ukisoma Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa 11 12, Bwana anasema malango yako yatakuwa wazi daima, na yatawaleta mataifa kutoka mbali na karibu, ili waje wakuletee utajiri wako. Anasema watakuja wao na wafalme wako, ili waweze kukupa yale mema aliyokukusudia Bwana. Lakini mwisho anasema atakayekataa ataangamizwa na kuteketea. Nami nakutangazia usiku wa leo, kwa kuwa Bwana ameshafungua malango yako ya mwaka 2025, watakaopinga watateketea na watangamia daima. Nasema Bwana amefungua malango ya fursa zako, watakaopinga watateketea na watangamia daima.
Amen.
Narudia kusema wale wachawi, wale waganga, wale washirikina, yale mapepo ya majeshi, zile falme za ulimwengu wa giza, watakaopingana na wewe watateketea na watangamia milele.
Ndio. Yeah. Ndio. Zote. Amen.
Sema yeyote, sema yeyote atakayepingana na baraka zangu za mwakani atateketea, atateketea.
Yeyote, yeyote atakayepingana baraka zangu za mwakani atateketea, atateketea.
Sema fire.
Fire.
Nasema unavyokiri yanaumbika katika ulimwengu wa roho. Bwana awe mlango wako ndani ya mwaka 2025. Nasema Bwana awe njia yako ndani ya mwaka 2025.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, Bwana akiwa malango yako, Bwana akiwa njia yako, wakifunga kushoto atafungua kulia, wakifunga kulia atafungua kushoto, akifunga mbele atafungua nyuma, wakifunga nyuma atafungua juu, maana yeye ni mlango. Awe mlango kwenye kazi yako, Awe mlango kwenye biashara yako, awe mlango kwenye familia yako, awe mlango kwenye ndoa yako, awe mlango kwenye huduma, awe mlango kwenye biashara, awe mlango kwenye uchumi.
Amen. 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 Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Kuna milango mipya, milango ya kazi, milango ya fursa yako, milango ya ndoa yako, milango ya watoto, milango ya baraka, milango ya biashara, milango ya uchumi ikawe juu yako katika jina la Yesu aliye hai.
Hey. Ndio. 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 Yes. Yes. Come on. Amen. Amen.
Faida ya pili mojawapo, Bwana anapotangulia mbele yako, akitangulia mbele yako, utatembea na uhakika ndani ya mwaka 2025 bila wasiwasi, maana yeye atakuongoza usiku na mchana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 13:21 kuendelea, Biblia inasema alipowatoa Misri. Oh my God. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Alipowatoa Misri ili awapeleke Kanaani, bado tuko Misri, sasa tunaenda kuingia Kanaani. Baada ya dakika chache tu, sikia kilichotokea. Biblia inasema alipowatoa Misri akawa mbele yao, juu akawa kama nguzo, usiku akawa kama nguzo la moto. Unajua kwa nini? Usiku hauhitaji kutembea bila mwanga, na ukiwa na Bwana hata giza liinuke, njia zako zitakuwa wazi. Nasema ukiwa na Bwana hata giza za ukoo wako ziinuke, njia yako itang'aa. Biblia inasema aliwaongoza mchana na usiku, walitembea bila wasiwasi, maana uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao. Sikiliza nikwambie, unapoenda kuvuka na Bwana mwaka 2025, hautatembea na wasiwasi, hautatembea na hofu, maana Bwana atakuwa kiongozi wako, maana Bwana atakuwa mbele yako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Come on.
Yeye ni nuru, yeye ni uhakika wako, yeye atakuangazia mahali penye shida.
Ndio. Come on. Ndio Bwana. Yes.
Ninakutangazia kama nabii wa Bwana, hata kama waliweka giza mbele yako, njia yako haitatawaliwa na giza.
Ndio. Ndio Baba. Hey. Ndio. Amen.
Nasema maisha yako hayatatawaliwa na giza, maana Bwana atakuwa nuru ya maisha yako ndani ya mwaka 2025.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema ee Yahweh.
Hey, Yahweh.
Sema ee Yahweh.
Hey, Yahweh.
Njia zao zitafunikwa na giza, lakini njia yangu itaangaziwa na nuru yako.
Njia zao zitafunikwa na giza, lakini njia yangu itaangaziwa na nuru yako.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mtu mmoja mwaka 2025 hautatembea kama mtumwa, utatembea kama mtawala.
Prophesy.
Nasema utatembea kama mtumwa, utatembea kama mtawala.
Amen.
Kwenye kazi yako utatawala, kwenye biashara utatawala, kwenye uchumi utatawala, kwenye familia utatawala, katika maeneo yote utatawala.
Amen.
Nasema ukatawale kwa jina la Yesu.
Amen. Hey.
Tawala pamoja na Bwana. Tawala pamoja na Bwana.
Amen.
Tawala pamoja na Bwana.
Amen.
Tawala pamoja na Bwana.
Amen.
Sema nitatawala.
Amen. Nitatawala.
Yes. Mtawala akiwa anatembea hawezi kutembea kama mtumwa. Sikiliza nikupe tu mfano mmoja. Ukiwa nyuma ya Mama Samia Suluhu Hassan, hata kama una cheo cha mkuu wa majeshi, hata kama una cheo chochote, kwa kuwa uko nyuma yake na wewe unaringa. Sasa sisi sio kwamba tunatembea nyuma ya mfalme tu, sisi ni wana wa nani? Wa mfalme. Sema mimi ni mwana wa mfalme.
Mimi ni mwana wa mwaka wa 2025 tatembea kama mwana wa mfalme.
Mwaka wa 2025 nitatembea kama mwana wa mfalme. Sema nitatembea kama mwana wa mfalme.
Nitatembea mwana wa mfalme.
Nitatawala na nitamiliki.
Nitatawala na namiliki kwa jina la Yesu.
Tawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes, jambo la tatu, Bwana anapotangulia mbele yako, akitangulia mbele yako atakuondolea kila upinzani uliowekwa mbele yako ili ufikie hatima yako ndani ya mwaka 2025. Na tena atawaangamiza kabisa wote walioinuka ili kupingana na hatima yako. Nataka utamke maneno ya unabii kwa ajili ya maisha yako. Mwaka 2025, dakika 7 zimesalia, tunaenda kuingia mwaka 2025. Kwanza huu ni ushindi mkubwa kwa sababu waliopanga ufe wameshakosea.
Waliopanga ubaki wameshakosea.
Ndio.
Nasema waliopanga ubaki wameshakosea.
Yes.
Waliopanga ufe wameshakosea. Ni wakati wa kuvuka sasa. Kila mmoja asimame kwenye nafasi ambayo atapiga hatua ya kinabii. Nataka tupige hatua za kinabii. Sema hey Yahweh.
Hey Yahweh.
Sema hey Yahweh.
Hey Yahweh.
Ninatabiri kwa ajili ya maisha yangu.
Ninatabiri Kwa ajili ya maisha yangu.
Sema ninatabiri kwa ajili ya maisha yangu.
Ninatabiri Kwa ajili ya maisha yangu.
Ninapovuka.
Ninapovuka.
Sema ninapovuka.
Ninapovuka mwaka huu na kuingia Mwaka mpya.
mwaka huu na kuingia mwaka mpya. Sema naondoa.
Ninaondoa.
Sema naondoa.
Naondoa kila mipaka
kila mipaka ya ukoo wangu. Sema naondoa kila mipaka ya familia yangu.
Ya familia yangu.
Sema naondoa kila mipaka ya kuzimu.
Naondoa kila mipaka Ya kuzimu.
Sema naondoa kila mipaka ya wachawi.
Naondoa kila mipaka Ya Usiku huu nateketeza, Naivunja.
Sema usiku huu naiteketeza, naivunja. Sema naiteketeza, naivunja kila madhabahu ya wachawi, ya kuzimu, ya mashetani, Sema naichoma, Sema naichoma kwa moto, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Teketeza kwa dakika moja, teketeza.
Teketeza, naivunja ya madhabahu ya wachawi, ya kuzimu, ya mashetani. Nachoma. Naichoma kwa moto. Fire. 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 Fire.
Piga makofi, teketeza. Piga makofi, teketeza. Kwa dakika moja, piga makofi, teketeza hizo madhabahu zilizojengwa kwa siri, hizo madhabahu.
Fire.
Sema fire, Sema fire.
Fire.
Nifuate kwa makini. Haya uliyoyaomba ndio ya kwako. Unapoenda kuvuka mwaka huu, usiamini chochote ambacho hujamwomba Mungu katika maombi haya. Kitakapotokea usiamini kwamba ni cha kwako. Cha kwako ni ulichomwomba Bwana usiku wa leo. Cha kwako ni kile ambacho Bwana amekutamkia kupitia neno lako usiku wa leo. Na chochote kilichoandaliwa hakina mamlaka juu yako tena. Ondoa hofu ndani yako. Ondoa mashaka ndani yako. Tembea kifua mbele, maana umevuka mwaka na Bwana. Sasa hizi dakika tatu nilisema ikifika mbili tutanyamaza kimya. Hizi dakika tatu, kwa hii dakika moja naomba kila mmoja aliyekuja na dhabihu yake ishike mkononi sadaka yako ya shukrani ya mwisho wa mwaka na ile dhabihu yako tulisema uje nayo usiku kwenye mkesha. Hebu ushike mkono, tamka maneno haya, tamka maneno, muda wetu unakwisha. Tamka maneno, shika ile dhabihu yako, shika ile dhabihu yako. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Shika sadaka yako hata ya ibada ambayo umekuja, usitoke kwenye maombi bila kujiungamanisha.
Jina la Yesu.
Sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Kwa sadaka hii najiungamanisha na neema ya mpenyo ndani ya mwaka 2025.
Kwa sadaka hii najiungamanisha na neema ya mpenyo ndani ya mwaka 25.
Maisha yangu yatabadilika.
Maisha yangu Yatabadilika.
Pesa, pesa itanitumikia.
Pesa, pesa Itanitumikia.
Pesa itanitumikia.
Pesa Itanitumikia.
Kupitia sadaka hii, milango ya fedha naifungua katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kupitia sadaka hii, milango ya fedha naifungua katika maisha yangu Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Njoo kwa haraka, unakimbia, njoo kwa haraka, dakika zimeisha. Njoo kwa haraka, kimbia kabisa. Weka ile sadaka yako, rudi kwenye nafasi yako. Imebaki dakika moja. Imebaki dakika moja. Kamata position nzuri. Nyanyua mikono juu. Ukisikia na hesabu 1, 2, 3, nitakapofika 3 tutapiga kelele, utaruka mahali ulipo. Wapiga vyombo naomba muwe tayari, twende wote kwa pamoja. Nitaanza kuhesabu 1, 2, 3. Itakapofika 3, yani ukisikia naanza kuhesabu utapiga kelele. Tunaenda kuingia mwaka 2025. Bwana ameshakuokoa na yale aliyokukusudia unaenda kuyaishi. Yale Bwana aliyopanga juu yako unaenda kuyaona. Hakuna atakayezuia baraka zako. Ni mwaka ambao Bwana amekupa ili Yesu, Yesu, nakushukuru kwa kunipa Mwaka mwingine.
Kwa kunipa mwaka mwingine. Natabiri ya mwaka huu, chakula, maji, kila kitu nitakachotumia kitakuwa afya kwenye mwili wangu, kitakuwa afya kwenye maisha yangu.
Natabiri juu ya mwaka huu, chakula, maji, kila kitu nitakachotumia kitakuwa afya kwenye mwili wangu, kitakuwa afya kwenye maisha yangu.
Magonjwa hayatatokea kwa jina la Yesu.
Magonjwa hayatatokea Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu, fedha itanitumikia.
Mwaka huu, fedha Itanitumikia.
Mwaka huu, ardhi itanizalia.
Mwaka huu, ardhi Itanizalia.
Popote nitakanyaga, nitatawala, nitamiliki, nitatisha, nitaongezeka.
Popote nitakanyaga, nitatawala, nitamiliki, nitatisha, nitaongezeka.
Ewe, sema ewe mwaka wa 2025, tega sikio, tega sikio, unisikie, utanitumikia, utanitumikia, chochote nitakachohitaji utaleta kwangu, chochote nitakachotaka utakileta kwangu, kwa jina la Yesu.
Ewe mwaka wa 2025, tega sikio, tega sikio, unisikie, utanitumikia, utanitumikia, chochote nitakachofaa utaleta kwangu, chochote nitakachotaka utakileta kwangu, Kwa jina la Yesu.
Wewe mwaka wa 2025, nasema yeyote atakayeinuka kinyume changu, umwangamize, umumalize, umfute kwa jina la Yesu.
We mwaka wa 2025, nasema yoyote atakayeinuka kinyume changu, umwangamize, umumalize, umfute Kwa jina la Yesu.
Maneno haya yakathibitike katika maisha yako.
Amen.
Kila utakachokifanya ndani ya mwaka huu kitafanyikiwa.
Amina.
Kitastawi.
Amen.
Kitaendelea.
Amina.
Hautakwamishwa na mtu yoyote.
Amen. Amina.
Hautakwamishwa na uchawi wowote.
Amen. Amina.
Hautakwamishwa na ushirikina wowote.
Amen. Amen.
Hautakwamishwa na uganga wowote.
Amina. Amen.
Wanadamu wakijikusanya kinyume chako, Bwana atawatawanya kwa njia saba.
Yes. Amina. Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Shangilie tena Bwana kwa makofi mazuri.